Mimi nakwambia hivi, nitakutengenezea kila kitu. Mimi unajua mimi ni askari kwanza mstaafu. Unaona? Unajua sisi maaskari wastaafu, unaona? Cheni nini? Kila kitu na hiki cha ulinzi kwa sababu hiki tulikuwa tunatumia jeshini.
Kwa hiyo umepitia jeshini kabisa.
Mimi napitia jeshini tena nilikuwa sasa, yani mimi nilikuwa nawaamrisha wote, nawafundisha na wote, yani majukumu yalikuwa kwangu, kila mmoja we akifanya mchezo napiga mbala, piga mbala.
Kama mkuu wa jeshi vile.
Yani mimi ndio nilikuwa nafuatia kwa mkuu wa majeshi. Sasa sikiliza, mimi nataka nikununulie gari, nikununulie kitu na kujengea nyumba kali wewe.
La kwangu mimi hapa.
Yako ya kwako wewe. Eh? Si unajua tena mimi mzee watoto si. Eh? Nakwambia mimi sikufichi maisha yangu, mimi sitaki kuwa na zikiziki, sitaki kuwa na ziki la nini. Na wewe achana na vijana wadogo wadogo hawa na ziki wale wa nini, eh? Eh? Unaona, mimi sipendi kuwa mtu wa zikiziki nini. Mimi sipendi.
Kwa kila kitu unachotaka utanipa.
Yaani kila kitu. Mimi si mimi askari mimi. Mimi ni mzee wa toto. Mstaafu wa toto. Yaani kila kitu mimi nitakutengenezea maisha. Ufanye. Sawa.
Kwa hata magauni mazuri nitavaa.
Bwana, kila kitu. Kwangu tena. We mtoto malaika.
Wanaume tumeumbwa mateso. Malikia. Malikia.
Wewe tulia nikubadilishe tena. Pia wa mtaa. Wewe unamuona vile ni mwanaume lakini mbea kama mwanamke. Yaani hapa kaniona Mungu wangu itakuwa kwa mama.
Anaweza akaharibu yule.
Yaani ataharibu kila kitu. Yaani ataniharibia kila kitu. Ni mbea kama nini.
Sasa ngoja mimi niamalize. Kijana, hebu njoo. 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 Njoo baba, njoo baba. Haya, habari ya kwako?
Salama.
Hujambo?
Sijambo.
Mambo mengine nipe tano kwanza.
Umenipa hela? Nashukuru sana kwa hela yako mzee. Nashukuru.
Sasa hapo sasa mimi nitakuwa hata tukikutana tena nakupa hela nyingine. Wewe usiseme kwa mahali popote.
Leta hela nyingine kwanza, sio tukikutana. Leta kwanza sasa hivi. Si unataka nisiseme? Kama unataka nisiseme niongeze hela.
Hapa kwanza nakupa kabisa mwekundu Msimbazi.
Hapa sasa ndo haya ndo maneno baba leo umelika u. Lakini sasa nashukuru sana kwa kunipa hela kuniongeza. Ila sasa kwa taarifa yako, friji langu bovu haligandishi barafu.